Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, mnaona hapa ila Raki ndio sehemu sasa hivi Marekani imeshika. Kwa leo hivi ninavyorekodi video sasa hivi Marekani imeshika hapa hii kisiwa hiki kidogo kipo karibu na Hormuz, lakini kina umbali kidogo na Hormuz. Sasa hivi hapo Marekani ndio wameshika. Yani nakwambia habari ni za moto, za moto kabisa. Tutaangalia hizo video zote. Habari nyingine ambayo nayo iliyojiri ni kule kuhusu kifo cha huyu kiongozi wa Iran ambaye Ali Larijani. Inakuwa kina maongezi mengi hapa, kinaongelewa, kinasemekana kwamba hiki kifo cha huyu mtu hakina uhakika na hakijasema, kwa sababu Iran mpaka sasa hivi wenyewe hawajakiri, na hii habari ishatoka kwamba Ali Larijani amekufa, lakini hakuna mtu yoyote sasa hivi alitoa ujumbe kamili kwenye kifo chake upande wa Iran. Kwa nini Iran hawakusema hii habari yake? Ndio hiyo watu wanajiuliza kwa nini hawakusema. Habari nyingine tutakuja kuangalia nayo ni ya jeshi la Khamenei ambalo unajua kuna majeshi mawili, kuna jeshi la nchi kabisa, alafu kuna jeshi la Khamenei na mke wake. Sasa hili ni jeshi la Khamenei na mke wake ambalo sasa hivi linajitayarisha na troop za Marekani ambazo zinakuja chini, au wanaokuja chini sasa hivi wametayarishiwa hili jeshi. Hili jeshi ni jeshi la Khamenei na mke wake, licha ya sasa hivi wao hawapo, ndo wanajitayarisha kupokea mapokezi ya jeshi la Marekani. Unafikiri hii hali itakuwa vipi? Hali inazidi kuwa mbaya na Middle East yote sasa hivi imekuwa Marekani ndio kaishika kweli kweli kwa pande zote, na kila ukiangalia redio zote sasa hivi zinaongelea kuhusu maisha ya watu wa Gulf na Middle East yote itakuwa ni maisha magumu sana, hayatakuwa kama maisha walikuwa nao miaka iliyopita, kwa sababu kila mtu anasema sasa hivi kila kitu kitakuwa kitabadilika, vingi vitakuwa vigumu kwao. Kama hawajakuwa makini, wanaweza kaja kushtukia tu maisha yao yashaharibika. Tutaangalia video ya kwanza kuhusu jinsi hiyo troop iliyoingia katika huko upande wa Larak karibu na Hormuz, ambao sio Hormuz yenyewe, lakini ni karibu na Hormuz, ni kisiwa kingine ambacho kilikuwa kimeshikwa na Iran, lakini sasa hivi kimeenda kuingia kwenye mikono ya Marekani.
Breaking news, Trump reportedly considering an invasion of Larak Island, which lies in the narrowest part of the Strait of Hormuz and is key to Iran's control of the strait, part of the area that's now called Tehran's toll booth. The island is 49 square miles, very small, but it does host bunkers, attack craft that can blow up cargo ships, and radar technology that tracks activity in the strait. All of this Iranian military. Colonel Cedric Leighton is back with us at the Magic Wall. So, Colonel Leighton, we've talked a lot about Kharg. I know Seth's talked about Abu Musa, but Larak is also important. We've got it highlighted here. What would an invasion of Larak look like, especially in the context of what
Ngoja, kwa nini inaongelewa sasa hivi Larak imeshika kila sehemu? Larak ni sehemu ambapo sasa hivi imeingia kwenye mikono ya Marekani, lakini ilikuwa ni sehemu ambapo ni pa Iran. Iran ndo walikuwa wametawala pale, na kila meli ilikuwa inapita kwenye mikono ya Iran. Iran ndo walikuwa wanaisimamia, Iran ndo walikuwa wanafanya kila kitu. Lakini sasa hivi Marekani, Donald Trump amekiri, amesema kwamba pale sasa hivi wameshapashika na troop yao ya chini, yani inaendelea kusaka mmoja mmoja katika viongozi wa Iran na jeshi lao kwa jumla. Tuangalie hiyo video mpaka mwisho.
you know is already in the region and what Trump has coming in.
Yeah, absolutely, Erin. So just to orient people right here, this is where Larak is, right here at the mouth, basically, of the Strait of Hormuz if you're coming out this way. Abu Musa is here, and Kharg Island is right up here in the northern part of the Gulf. So when you look at Larak specifically, it is right in this area right here where they have the area right here that where you could really cut off anything that's going through the strait. So this is a critical military target, or at least potentially a critical military target. And one of the key things is, how would you actually go about doing this? Well, you would bring in the Marine Expeditionary Units. This is the kind of thing that they do. They can invade using their Marine infantry to go across the beach. They have armor that they probably wouldn't use, but they might use helicopters to fast rope into an area. And they would also be able to use some of their other things, such as The Ospreys, for example, that it can be both helicopter-like
Okay, ngoja kidogo. Wanadai kwamba hapo Larak watapashika kwa mara moja. Watapashika kivipi? Sasa hivi kumeingia troop ya chini, alafu watatuma tena helikopta zao ambazo zitawa control au ambao wanajeshi hao hapo chini, hizi helikopta zitakuwa zitawa control kwa chini. Sasa na Iran bado imesimama pale wanadai kwamba hakuna njia yoyote watu wanaweza kaingia na hakuna chochote Marekani anaweza kafanya. Yaani vita inazidi kuongezeka, inazidi kutanuka. Sasa hili vita inatanuka, inakuwa na upana, inakuwa na uso mwingine. Tuendelee kuangalia video yenyewe.
or airplane-like. So it's a very versatile platform. And then, of course, you have combat vehicles that they can actually send in. These are amphibious vehicles that can actually hit the beaches and disgorge Marines. So that becomes a critical thing because when you look at Larak, it is a basic rock in the middle of the desert, and it does the kinds of things that you would be able to see in these areas. This area here would be the defended area that you spoke about.
Yeah.
This has all the radar installations. It's also very mountainous. This might be an area that they could consider for invasion, but there are roads and other things here. So there are several different targets that could potentially be beachheads, but it is a difficult place to invade at this point.
Yeah, I mean, and obviously that is where those casualties come in.
Okay. Sasa kwa nini hapo panasema kwanza Marekani anataka apashike na ana uwezo Marekani kupashika, lakini wenyewe CNN yenyewe inasema kwamba ni vigumu sana Marekani aweze kupashika pale, kwa sababu ni sehemu kwanza yote imezungukwa na maji, ni island kabisa, imezungukwa na maji, ipo katikati ya bahari, alafu pande zake zote zile zimezungukwa na nani? Iran na nchi ambazo zinamsapoti Iran. Sasa itakuwa ni sehemu pagumu sana mpaka Marekani atakuja kupashika, lakini Marekani anafanya nini? Ametuma jeshi la chini, ametuma mahelikopta, ametuma marine zake ili waende kushambulia mpaka wajue wamefikisha mpaka wanapotaka. Unafikiri kweli Marekani wanaweza wakatii na wakapata kweli pale Hormuz kwa unavyofikiria? Kwa sababu hatujui itakuwa vipi, lakini wanavyodai kwamba lazima watapashika, kwa sababu hakuna mtu wote anaweza kawazuia na hakuna chochote kinawazuia. Unafikiri maneno yanayosema atakuwa ni ukweli au ni maneno tu ambayo Trump anajifurahisha yeye mwenyewe kwa kudai kwamba mimi nataka nishike pale na hakuna mtu yoyote anaweza akatuzuia? Sasa tuje katika habari yetu nyingine ya huyu kiongozi huyu ambaye ni Ali Larijani. Aliambiwa Marekani walisema kwamba amefariki kwa mashambulizi yao waliopelekewa na Israeli na Marekani, ndio amekufia hapo. Lakini inasema sasa hivi hii imepostiwa sali moja lililopita. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi ipo na sali moja. Wanadai kwamba hakuna confirmation ambayo imetolewa na Iran yenyewe, lakini Israeli ndio inayodai kwamba walimuua na Marekani wanasema kwamba ndio ameuliwa, lakini Iran government yake hajatoa confirmation yoyote kama Ali Larijani amekufa. Sasa kwa nini kama hajafa wanataka nini? Na unajua kwamba Marekani inasema maneno mengi, hata huyu kiongozi mwenyewe sasa hivi Supreme Leader huyu aliochaguliwa sasa hivi ambaye ni mtoto wa Khamenei, wanadai kwamba ni mgonjwa, mara anasema amevunjika mguu, mara anasema yupo Russia, mara anasema yupo hivi. Yani wanashindwa kujua yupo sehemu gani, ili wajue wamshambulie. Hiyo ndo target yao, lakini wameshindwa kujua sehemu gani aliyokuwepo, sehemu gani amejificha, yupo sehemu gani. Sasa ndo wanashikashika kila sehemu. Sasa inawezekana huyu kweli kafa au hajafa, kwa sababu hakuna mtu ameona maiti yake akiwa anaenda kuzikwa, na hakuna mtu wote anaweza akasema wamehudhuria sehemu fulani msiba wake haujaonekana. Sasa hiyo ndio imeleta gumzo sasa hivi, watu walikuwa wanaongelea, wanadai kwamba confirmation hata Iran yenyewe haijatoa confirmation. Sasa hii habari imetokana na wapi? Unaelewa? Sasa kama nchi yenyewe husika haijatoa confirmation, hii habari imetoka wapi? Habari nyingine ambayo tunayomalizia ni hii ambayo ni ya ili jeshi la Khamenei mwenyewe, kwa sababu ile nchi ilikuwa na jeshi aina mbili. Kuna jeshi la serikali kabisa na kuna jeshi la yule mzee na mke wake. Hili ni jeshi la yule mzee Khamenei na mke wake. Wanasema nini? Hawa wanadai kwamba wako tayari wapambane na Marekani mpaka wa mwisho wao, kusibakie mtu wote.
Katika jeshi hilo lote. Ni watu sasa hivi wanaenda kwenye mipaka, wanaenda zile sehemu husika ambazo zinaonekana kama kwamba Marekani ana mpango aende kuvamia zile sehemu, Marekani ana mpango labda aingie ile sehemu, au Marekani ana mpango ashike ile sehemu. Wao ndo sasa hivi wanaenda zile sehemu, wanaenda kukaa pale. Wanadai kwamba tuko tayari kupambana na Marekani kwa njia yoyote mpaka tujue Marekani tumeifikisha tunapotaka sisi. Unafikiri kweli ya habari itafanyika au wanajiridhisha tu kwa kusema kwamba tuko tayari na kupambana na Marekani? Eh bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.